Anatumika Uingereza, anatumika Australia, anatumika nchi zote ambazo zimetawaliwa sasa hivi na roho mbalimbali za uzinzi. Ni jini mahaba anafanya kazi. Nawezaje kumshinda mtumishi wa Mungu huyu jini kwa kuwa ananisumbua? Nitakwambia kweli, hata uombe maombi 1100 hautamkimbiza. Ndio maana umeomba sana, najua umeomba, lakini akingali anakusumbua, sivyo? Umelia sana pia, vilio havitakusaidia. Acha nitawafundisha. Jambo la kwanza ni kuijua nafasi yako ndani ya maisha. Hauwezi ukashindwa kitu, hauwezi ukashinda kitu wakati mwenyewe haujui nafasi yako ndani ya maisha. Kwa sababu kila roho umbomoa mtu wakati ametoka nafasi yake. Nimeanza na example nzuri kusema ya kwamba ninapokuwa kwenye matatizo ya moyoni, nimenungunika, ninaona kama vile Mungu ameniacha, ndo wakati ninamsifu Mungu sana. Kwa sababu wakati ninajisikia hivyo, nimetoka nafasi yangu ya mtumishi. Mtumishi, sio vizuri kujisikia kama Mungu amekuacha. Sio vizuri kujisikia kama vile Mungu hakusikii. Kwa hiyo nitamsifu Mungu ili ibilisi asipate na ile nafasi ya kusema kwamba huyu anajisikia hivi, asipate nafasi. Wakati wote unatoka nafasi yako, ndio wakati ibilisi anapata nafasi ya kuweka roho chafu ndani yako. Andika. Andika, usizembee. Usisikie sikie tu unatikisa kichwa. Andika. Ni wakati unatoka nafasi yako katika wito wako wa kuishi. Ninakwambia sio kila mtu ameitwa awe nabii, sio kila mtu ameitwa awe mtume, sio kila mtu ameitwa awe mchungaji. Kuna watu ambao wameitwa kweli, kazi yao itakuwa ni kushauri watu wengine. Ukitoka hiyo nafasi ya kushauri watu wengine, na ndio maana unaona roho zingine zimeanza kukuingilia. Nilifanya kufika da, nikasumbuliwa sana na tamaa ya zinaa. Lakini wakati nilikuwa Kigoma sikusumbuliwa na tamaa ya zinaa. Kuna nini hapo mtumishi? Itakuwa wakati ulikuwa Kigoma ndio ulikuwa nafasi yako. Mchungaji kabla hajawa mchungaji alikuwa anafundisha kwaya na alikuwa vizuri, lakini yeye kuchukua kazi ya uchungaji ndio ameanza kusumbuliwa na tamaa ya zinaa. Itakuwa ametoka nafasi yake. Wakati watu ukitoka nafasi yako, ni lazima, sikia, ni lazima kuna kitu kibaya ambacho kitaonekana hapo, au kuna vitu vibaya ambavyo vitaanza kuji manifest ndani ya maisha yako. Nimefundishwa na Roho, wala siandai somo. Nilikuwa hapa, Bwana akanipa maandiko, nikayaweka hapa basi, ili nisisumbuke na kutafuta Biblia basi. So ukidharau haya maneno, umedharau maneno ya Mungu. Yachukulie kwa uzito. Mtumishi, unamaanisha nini kuwa nafasi? Na ninawezaje kujua nafasi yangu wakati wote ule? Kwa sababu hili ni somo kweli kwa Wakristo, lakini pia ni somo kwa watu wote. So ningetaka tu niweke disclaimer ya kwamba hili ni somo kwa watu wote. Unaweza kuwa dini ni dini, lakini hili somo likatumika kwako pia. Nataka tu niseme hivyo, ila ujue ya kwamba Yesu ni Bwana na Yesu anakuita. Haukufika hapa kwa mapenzi yako, bali umefika hapa kwa nguvu za Bwana. Haleluya. Ni Yesu ndiye ambaye amekufikisha hapa. So usinisikie tu eti wewe umejengwa lakini ukamwacha huyo Yesu. Yesu ndiye ambaye atakusaidia kwa ile kitu. Yesu ndiye ambaye atakuwezesha pia. Haleluya. Jini mahaba anasumbua mtu ambaye haiko nafasi yake. Ni wakati una mawazo mengi, ni wakati umeachika, ni wakati umefukuzwa kazi, wakati huo huo ndio unapata tamaa. Ni wakati huo huo, sivyo? Ni wakati unaanza kumwaza mwenza wako hata wa zamani, ndio wakati unaanza kupata tamaa hizo. Jini mahaba anafanya kazi. Ibilisi anapata nafasi ya kuingilia Na mtu mwingine atazani labda nikiomba sana, nikiomba sana, lakini akitoka maombi akingali vile vile, kingali vile vile. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kuna mtu ambaye Mungu alikusudia atakuwa mwalimu. Sio mwalimu wa kanisa, atakuwa mwalimu tu wa kawaida, na atakuwa Mkristo wa kawaida. Hata wakati mwalimu wa Biblia, atakuwa mwalimu, atafundisha watoto nini, moja kuongeza moja, mbili kuongeza mbili, hivi na hivi, ni mwalimu. Akitoka hiyo nafasi yake ya walimu, mambo yataanza kuwa vibaya. Ninakwambia. Kwa nini? Kwa nini mambo? Kwa sababu mwanadamu moyo wake una amani mahali ambapo ana wito. Moyo hukosa amani mahali ambapo hakuna wito. Na ndio maana shikilia sana mahali ambapo una wito. Hata kama wanakutukana, shikilia sana. Ndugu zangu, ninatukanwa sana katika kazi ya Mungu. Ninageukiwa sana na watu hata ambao nimewahudumia, nimejitesa kwa ajili yao, nimefunga kwa ajili yao, wakanigeuka. Lakini ninashikilia sana sehemu yangu, kisa ninajua nikitoka Ibilisi atakuwa na uwezo wa kuniangamiza. Nimetoka nafasi yangu. Hata kama unaweza kaumia kwa muda hata mwaka mzima, lakini kwa sababu ukingali na ile amani unapofanya kile kitu, baki hapo hapo. Mtumishi, ninaipenda kazi yangu, lakini bosi wangu ananionea. Je, lakini unapokuwa unafanya hiyo kazi una amani? Ndiyo, ninaipenda hii kazi, lakini bosi, achana kwanza na bosi, fanya kazi, kwa sababu hiyo ndio sehemu ambapo una hiyo amani. Ukiamua kutoka hapo, ndio tunaona mambo yanakuwa ni mabaya. Kila mateso yana muda, lakini mahali ambapo kuna amani, sikia, mahali ambapo kuna amani lazima hakutakosa pia na maneno, kwa sababu kitu ambacho Ibilisi anakitafuta ni ya kwamba ukitoka hapo ndo atakuangamiza vizuri, alafu tena utaanza kujutia, kwa nini nimetoka pale, tangu nitoke pale ndo mambo yakawa mabaya zaidi. Na ndio maana Biblia inakufundisha sana kutokujali na maneno. Yesu anasema ukipigwa au kugeuza huku, ugeuze, kwa sababu maneno hayo ndo ambayo yatakutoa nafasi yako, na ukitoka katika nafasi yako, basi hizi roho zingine ndio zitaanza kukutafuta.